Miss Mary sasa hivi nakwambia, nyie ambao mnasema sijui ana date na Diamond, nyie ndio mko nyuma nyuma nyuma. Jamani, Miss Mary anavuruga huko wachezaji. Hey, sijui anamwiga, unajua yule Vera, yule anaitwa Vera Kashara, sijui Vera nani yule, ni kama anamwambukiza Miss Mary pepo la wachezaji. Hey. Hivi kanyoe unyoe wewe kichogo jamani. Sasa unataka umbea, unataka nikanyoe? Tuchague tu moja. Mimi sasa hivi navaa mawigi. Kwa hiyo kunyoa sio kitu cha lazima. Na bondi zangu, wigi langu niko lele lele huyo. Kwa sasa kama unataka ninyoe, nitanyoa tu. Usijali, nitanyoa. Maana wewe unaona kama kunyoa ni kitu cha msingi sana. Ndio story jamani, nimejikuta nimeanza story hata sijaonyesha bidhaa. Ah, watesi niungisheni. Watesi kwanza hapa mjaniungisha muda mrefu. Kwa hiyo naomba kwanza mniungishe, mimi nianze kubwabwaja. Amemwambukiza pepo. Pepo, amemwambukiza pepo. Unaelewa pepo la wachezaji? Dada siku hizi asikii, aambiwi ni na wachezaji. Si unajua tena wachezaji pumzi ndefu, wachezaji mazoezi muda wote. Akikuvulia shati hivi di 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 di. Mwili umevunjika vunjika, umekatika katika, hichi kifua kinaonekana kifua, hichi tumbo inaonekana tumbo, six pack, mkono umekatika, sio kimkono kama changu hichi kimenyooka flati. Wewe, he, mnajua wachezaji walivyo na mabalanyi. Mtoto sasa hivi asikie ambiwi kwa wachezaji. Sasa tunachochanganyikiwa. Leo unapewa mchezaji huyu, kesho unapewa mchezaji mwingine. Unauliza sasa Mary, jamani hapa mchezaji ni upi? Na mimi nafurahi. Nafurahi kwanza story za Mary na Best King zinaisha. Jamani hata sijaungishwa. Na mimi nina mdomo. Na mimi nina mdomo. Watesi ni smart, unajua na maneno yako.
Kasha nipandishe.
Ndio tumesema watesi ni smart, lakini smart hapa ningekuwa rafu sijachana. Nimechana mbona nywele vizuri jamani watesi. Tikeru na mbingu yako sisi tuko watesi. Jamani sasa watesi mniungishe ili sasa nipate vibe. Ili nipate vibe mniungishe. Hii hapa, huyu hapa ni jamani ni tajiri yetu. Hela yake bado ipo kwangu. Anatakiwa afike at least followers, apate followers kama 500. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Hela bado iko kwangu. Nimeshalipiwa kila kitu, ni kuchukua tu vitu vyenu. Haya, niuze hata Spiderman jamani, wote mlioko hapa mna watoto wa kiume, wa kike? Hamna watoto watesi? Nipeni vibe jamani, nunueni, nipeni vibe. Haya, zile reki za chooni za kupanga vitu vyake classic, huipati kokote, nzuri kabisa, huipati kokote, huipati kokote. Hii ni special, unakuwa nayo wewe. Mambo ya kununua kila mtu anakuwa nacho, aka hapana. Hii unakuwa nayo wewe, hii hapa unaweka vitu vyako jamani. Kama unaona status yangu na posti sana hivi vinavyokaa, jinsi gani vinapendezesha nyumba. Hata hizi chupa zinakaa. Umeona bafu lako unaweka hivi, pia vinakaa. Watesi, unapanga vitu vyako vizuri kabisa, unapanga vitu vyako vingi vinajaa hapa. Kwa shilingi 15,000 tu utaipata dukani kwetu. Inakuja na gundi yake na kuelekeza unaponunua hichi kitu. Wengi niliwahi kuona wanalalamika kwenye maofisi wengine, kwa sababu nadhani labda wana itilafu ya kutoelekeza watu. Unaponunua hichi changu, hakikisha ninakuelekeza kabla hujaanza kufanya unavyojua wewe. Niambie Kari, nimeshakipata, naomba nielekeze jinsi ya kubandika. Na kuelekeza kubandika kitadumu maisha na maisha. Sio mtu akwambia hivyo ukibandika tu vinang'oka. Kuna sehemu unakosea. Hizi gundi ni balaa, zinaganda kuliko mfano. Kwa mimi nikikuelekeza ukabandika ninavyokuelekeza, na it's simple tu guys, mtu yoyote tu anaweza kufanya. My dear, utasahau kabisa eti sijui kimebanduka sijui na nini. Labda wewe uwe unahama sasa unaenda kwenu.
Jamani, story ya Mama Chanja leo tutakuwa naye. Niambie TikTok, kichwa cha habari. Story ya Mama Chanja, tuna hiyo story ya Mary, nimeshaanza kuidokeza dokeza hapa. Lakini niwape vibe ili tusipoe. Sasa ni muda wa kuniungisha ili niweze kufanyaje? Niweze kuuza. Huyu hapa anaitwa Jenny Electronic. Jenny Electronic ni tajiri ambaye alitulipia, aliwanunulia zawadi. Kwa hiyo kama hamtomfollow mimi nitamrudishia hela yake. Tunatakiwa tumfollow. Kila mtu angalia kama umemfollow. Tena naweza kama mnanifurahisha mnamfollow, mimi nayamwaga story bure kwa sababu kununua hamnunui watesi. Tena kumfollow hamfollow, tena niwape umbea, nitakuwa nawapendelea vipi? Watesi Show ni kipindi ni kikubwa. Feedback ninazozipata is everywhere tukiingia live hapa, kila sehemu. Walioko nyumbani, walioko madukani, walioko wapi, wote wanatazama Watesi Show. Kwa hiyo kipindi chetu ni kikubwa. We TikToker, wanakuja kusoma kiporo jamani, nili mind nini nikasema mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga. Imekuwaje ninasoma, nimejikaza wewe dakika kwanza.
Habari.
Nzuri, karibu.
Na shida na box.
Eh?
Na shida na box tupu.
Box tupu.
Eh.
Naam.
Ngoja aje huyu akusikilize.
Halo.
Mmesikia? Nimekaa nimeficha jina mwanzo wa umbea, katikati ya umbea nimepita vizuri. Mwishoni dakika za jioni, my dear, nakuja kutaja jina. Nilimind nikasema mimi na mimi CARYMASTORY sina kaba, mimi ni mjinga wa mwisho. Nimewapa umbea bure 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 kabisa. Nilimind nyie. He, ni vile tu nitoke. Yani acheni tu nilimind. Sasa nikasema si ningewapa watesi hata hiyo voice note yenyewe mimi ningeenda kupambana na makesi. Sasa watesi mniungishe ili hata kama napambana na kesi najua mimi na watesi wangu kule bwana waliniungisha, kwa hiyo acha nipambane. Sasa nyie mnataka mimi nipambane na makesi, kuniungisha hamniungishi au tanisamehe. Leo tutakuwa na story ya Billnass na Nandy. Kama mtu mniungisha basi, kama mtu niungisha basi. Nachoka, nachoka mimi nachoka. Ulijua hatujasikia, nilijua lakini hamjasikia. Kwani mlisikia? Na uzuri tu nikashukuru hamkurekodi. Sijakutana nayo. Mnataka voice note muisikie. Sasa yule ujinga wa voice note na mind nini?